Sema mwanangu, jana juzi mlikuwaga na mdomo sana. Sasa mwanangu na jana ngoma draw.
Ah, unaona?
Sasa ina maana mwanangu tukichapa leo ndio inaenda hiyo.
Ah, tunaupiga mwingi.
Tunarudi kwa nafasi ya kwanza.
Tunaupiga mwingi leo mwanangu.
Mwingi wapi?
Ah, mwingi babu. Ah, kwani uamini?
Ah, tatizo ni vitendo, msio na mdomo domo sana. Wewe vya mdomo mdomo mwanangu achana navyo, unasikia?
Yaani tunaupiga mwingi mwana.
Ah, mnaupiga mwingi wapi? Hivi mama sasa hii ikawa jamani tunakunywa bure, hamna hata kitafunia hata tukaranga karanga tu miogo vipi?
Ah, nyewe uwaga hamna timu bora bwana.
Hatuna timu nini wapi?
Hamna.
Hata mimi sitaki mambo ya mpira kabisa, msinizingue. Hamna, sitaki.
Ah, sema wapi? Mambo ya mpira wapi?
Hamna.
Sasa nataka ulete mada gani hapa?
Tulia nisije nikapaliwa.
Sema wanangu, sio nazungumza haya katoto kangu kanaalisha tangu jana.
Kamekuwaje tena?
Peleke zahanati.
Sijui ni maji ya moka na kunywa ambayo yamejaa kipindupindu hata yani sielewi.
Ah, hiyo ni mabag. Mabag hiyo. Bila shaka mpeleke zahanati.
Kwani na uhakika?
Peleka zahanati.
Hiyo tena faster kabisa.
Atazidiwa. Haya.
Simu msije mkamaliza Weka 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 weka.
Ah, kawa ipo bwana. Kawa ipo.
Sio mnamaliza
Eh, hiyo hiyo.
Oh babu, sema hii kawa
Kidogo
babu. Niaje kwanza? Kama kawa uhakika mle unyama.
Muda bwana, eh. Ah, unyama baba.
Kwanza babu, ngoja nikae kwanza hapa alafu niwape ubuyu.
Hada kananibana.
Ubuyu kabisa.
Sit down mwanangu.
Ngoja niwaambie. Kwa babu, za siku.
Mpange.
Aise babu umepotea.
Unatuita mababu wakati si wenyewe bado vijana.
Hapana, yani umepotea kabisa. Kuona babu.
Ni kwa unatunyonya damu.
Usinikalishe hivyo babu.
Unatunyonya damu sasa.
Hebu sikia kwanza nikwambie babu, katika kwenye kutembea kwangu ndio. Hivi yule nani Ngutumo. Mnamjua? Eh? Mnamjua?
Yaani
Hata sio.
Ngutumo. Mimi nahitaji kuambia ama kweli wachawi wapo.
Wakina nani? Wakina nani?
Wachawi wapo.
Wakina nani?
Wachawi wapo. Mimi leo kuanzia leo nimeamini wachawi wapo.
Umewaona?
Haki ya Mungu, shahidi mmoja tu.
Nani?
Mimi ndivyo, unisikilize kwanza mimi kitu ninachokuambia. Unasikia? Bwana, hebu kwanza nikae vizuri. Bwana Ngurutumo. Nimemwona kabisa mimi kwenye macho yangu live.
Wapi?
Haki ya Mungu shambani. Mimi kuna mambo mengine ambayo ameyafanya sijayaelewa. Sio hivi, sio hivi. Haki ya Mungu mimi sijaelewa.
Kama anacheza sindimba.
Yaani kama anacheza sindimba kwa sababu kuna vitu ameifanya pale shambani wakati analima, ila mimi sijakubaliana navyo.
Mdomo.
Ikabidi mimi nikaja ili niwaambie, japokuwa kuna vingine sijaviona mimi. Ikabidi mimi nikimbie, anaweza akanifanya kitu kibaya, maana yule ni mtu mwingine. Alafu bwana, hebu mimi ngoja kwanza niwahi.
Msikia. Unajua neno ningejua moja baada ya majuto.
Acha bwana naomba naomba nishirie hapo.
Sio kama unaongea unaongea uongo.
Kwa sababu acha kwanza nifika hata kazini pale. Ipo siku nyingine ngoja kwanza nifuatilie.
Wewe acha kutudanganya bwana.
Sio kabishwa tena mwanangu.
Ah,
Haya bwana.
Sio kabishwa gauni.
kabisa wewe.
Chana naye. Lakini Huyu jamaa mumbea.
Haya jamaa mbea.
Sasa hapa tutakachofanya tulie. Sisi hapa sisi sio wachawi, si ndio? Kama mnavyojua, lakini huyu mumbea atakipata cha moto.
Mdomo yani.
Atakipata cha moto kwa sababu wachawi huwa hawakwepeshi. Sasa hapa mimi ngoja mimi nifunge mdomo wangu. Mdomo koma. Sitaki masuala ya uchawi uchawi.
Unataka kuniambia anadanganya?
Huyu yani huyu muongo. Mdomo ponza kichwa. Sasa huyu
Ila sijawahi kuona kama ana tatizo la kichwa.
Fundi, hujamaliza bado?
Namalizia hapa.
Aliingia simu yangu.
Changia hapo blaza. Masuala ya wachawi kwenye kijiji hiki hamna kabisa. Sijawahi kusikia.
Hamna.
Wachawi wote walifukuzwa, masuala ya wachawi kwenye kijiji hiki hamna. Sasa jamaa huyu atakuwa ni muongo kweli huyu.
Muongo huyu, achana naye.
Fundi, malizia malizia.
Na unanunua simu dukani bwana, sio unanunua simu kwenye maduka ambayo
Hela
Nimemaliza hapa.
Majohali, Majohali, Mama Johali, Abe. Mama Egidi. Karibu jamani, karibu Mama Egidi. Watoto wapo wananisemesha hapa. Muda wa vikoba umefika shoga yangu. Nifikiri muda umefika shoga yangu.
Wewe.
Karibu jamani.
Upo?
Nipo.
Nipo vikoba vyetu.
Nifikiri tena na muda umefika.
Bado ndugu yangu. Hivi bado namkumbuka.
Bado Eh.
Yule dada ndugu yangu akifikiwa kupata hela. Anawaka mama huyo anachanua.
Nani huyo?
Mama Sisi.
Ah, sawa, Mama Sisi.
Shoga.
Jamani, hata
akifikiwa sasa kutoa.
Sawa.
Mguu mkae kokoto.
Hata mimi silimuona kwenye kikao kile kilichoisha.
Mguu mkae kokoto.
Mungu wangu. Ah, eti nilisikia mtoto wako amekuja kutoka mjini.
Shoga kwangu makubwa madogo na nafuu. Alikuja kutoka mjini.
Sawa.
Yaliyompata ndugu. Nikuelezea mwenyewe kama mzazi ulienda leba.
Sawa.
Takubali shoga.
Jamani.
Yaani hapa nishachoka, nishaenda hata kwa mwenyekiti. Yaliyomkuta mwanangu Gidi. Anayejua ni Mungu.
Jamani. Umechukua uamuzi gani sasa?
Shoga, si nikatoka hapa na nkwato zangu nikaenda kwa mwenyekiti. Kwa niko bize. Nikafika kwa mwenyekiti alinishushua.
Hapo sasa ndio Mwenyekiti huyu?
Kama Huyu mwenyekiti wa kijiji.
Mbona huwa anatusaidia sana huyu mwenyekiti?
Kama alinisikiliza. Mungu shahidi.
Amebadilika sana ngapi huyu mwenyekiti? Mbona ni mtu mzuri sana jamani.
Alinishushua.
Jamani za saizi.
Salama ndugu mwenyekiti, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Mama Gidi za saizi. Sawa, anyway, nadhani leo ugeni wangu sio mkubwa sana. Kikubwa zaidi ambacho kimenileta hapa nadhani mlishatangaziwa, taarifa tunazo, na kikubwa zaidi juu ya uhalifu unaoendelea kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo mimi nadhani leo sitozungumza sana kwa sababu wahusika nimeambatana nao, mbali na uhalifu, lakini pia kuna matatizo ambayo yapo. Haya nadhani ni ya taifa au ni ya mkoa, niseme hivyo. Kiongozi wa ulinzi nimekuja naye, lakini pia kiongozi wetu au dada yetu mama wawili, Mama Gidi. Mama Gidi, haya ni mambo ya kawaida.
Umemaliza?
Sawa, mimi nadhani hem tumalize kwanza hili, si ndio? Kama kuna tatizo lingine la kwangu na wewe tutayazungumza, si ndio? Mimi nadhani basi kuwa mpole ndugu yangu.
Naam.
Basi mimi nadhani tuwaelezee.
Sawa. Za saizi jamani.
Subiri. Niko na mwenyekiti. Hivi wewe ni mwenyekiti gani unatuletea makamanda wakati sisi haja zetu huzisikilizi?
Sasa ipi haja gani mama? Mama Egidi, Ipi?
Eti haja gani? Haja siku nakuja ofisini kwako nikakuletea shida ya mwanangu kutoonekana, kufanywa kitu cha ajabu, uliniambia nini? Na ukanijibuje? Wewe huyo wewe, kwani hapa kuna mwenyekiti wangapi?
Hivi Mama Gidi una shida gani na mimi mama yangu?
Eti mwenyekiti, unaona anataka kujisema ni mwenyekiti. Mwenyekiti gani huyu? Kanitoa baruti mwanangu aonekane. Eti mwenyekiti gani? Naona wewe kujiita mwenyekiti kwenye mwenyekiti. Tulikosea kuchagua mbabu wewe.
Mama Gidi. Ndio uongozi, ndio uongozi, kwa hiyo wala hata haina shida. Mimi nadhani aendelee tu kutoa maelezo kwa haraka, lakini pia dada Paula kama tunavyofahamu kwamba naye pia mpe maelezo kwa haraka ili kusudi tuweze kuendelea na majukumu mengine.
Sasa hivi mama.
Salama.
Nilikuwa sijakupa heshima yako. Shikamoo.
Marhaba.
Mimi ni mtu wa afya. Nilikuwa nimekuja kuhamasisha.
Sawa.
Kama siku hizi kuna magonjwa kama kipindupindu.
Sawa.
Kwa hiyo magonjwa hivyo napasa unachimbe shimo sehemu ya kuhifadhia uchafu.
Sawa.
Utengeneze chanja za kuweka vyombo kukaa chini. Pia inaweza kuna hiyo kutoa magonjwa sio julikana.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kuyazingatia mambo niliyoyatoa kwa ufupi.
Sawa. Kwa mimi nadhani tumemaliza. Dada, tunaheshimiana sana. Kwa hiyo kama alivyosema kamanda, shilingi 1000 ya ulinzi kwa ajili ya kila kaya, nadhani hiyo inafahamika kwa ajili ya ulinzi.
Sawa.
Lakini pia kama alivyosema dada Paula, naomba uzingatie tafadhali.
Haina shida.
Tunashukuru sana.
Haya, karibuni tena jamani.
Asante sana, naweza kuendelea na majukumu.
Karibuni tena.
Haya, Haina shida.
Haya, kazi njema. Haya.
Yeah. Shemeji mchawi, shemeji mchawi, shemeji mchawi.
Shemeji mchawi, ya, shemeji mchawi.
Huyu apotee, kijana huyu leo apotee, watoto wanapotea ovyo ovyo. Yaani sielewi kabisa yani kinachoendelea hapa. Sasa hili jambo unalionaje ndugu yangu kwenye huu mtaa? Maana yani sielewi kinachoendelea kabisa. Nashangaa juzi kuna mtoto wa jirani pale amepotea, kule sijui kuna nini naye kapotea. Yaani hatuelewi kabisa yani.
Yaani juzi kati nikuja kwako, sikakuta mdogo wako. Nilivyomkuta, nikadhani ndo mama mchungaji, sikujua. Sasa nikamwambia, sasa nilikuwa shida na wewe kubwa sana. Mume wangu ni mchawi aliyopitiliza.
Unajua nikwambia, sikia nikwambia kitu kimoja bwana. Sawa. Haya mambo ambayo yanatokea kweli ni ya maajabu ajabu. Lakini mimi naona sawa, kila mtu afuate tu mambo yake, kwa sababu unaweza kukuta hapa unaongea na kuja kuwa mengine.
Ila ni kweli, kwa sababu kuna msemo unasema moto ukiwa unawaka huwezi kuona majivu, ila ukizimika majivu utayaona.
Hicho ni kweli. Yaani ni kweli kabisa. Sema nini?
Mimi naona tunaenda safari zetu kwanza.
Aisee, pole. Anichukua huyu mkutano shaingia nini? Wa! Yaani wewe acha tu hapa nilipo nishamchoka. Kama nataka tu nisaidie ili atoke angalau hata kwenye uchawi.
Sasa kukusaidia, mume wangu ana kanisa. Hata kama sasa hivi una muda nikupeleke sasa hivi kanisani.
Maana kashanichosha. Twende tu. Sasa hivi.
Wewe
shindwa kwa jina la Yesu.
Wa
Toka nyoka mkubwa.
Utafinywa finywa. Utafinywa finywa finywa. Utafinywa finywa Yesu. Yesu gani? Hapa ni kijiji cha mchawi, kijiji cha mchawi. Hakuna kuleta Yesu hapa tena. Alafu wewe nikiongeaga hakuna kunijibu. Unakuja mtaani unakuja na hivi visokolo kwinyo. Kimbia, rudi nyumbani haraka. Fanya haraka nyumbani.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita,
saba. Hesabu vizuri, hesabu vizuri. Saba hapo.
8, 9,
10. Ina maana 10,000 hiyo.
Tumekamilisha 10,000 hapa.
Yaani hapa tunaenda kukaa kwenye kiti ofisini hivi tunakula ni zetu si.
1, 2,
3, 4, 5, 6, 8 hiyo 2000.
Shule
Wewe ndio hujaenda shule usini. We chunga mdomo.
Ngapi jumla hapo?
8, si 8, 18,000 hapa. Yaani hapa ndo tusha 18 hapa.
Tumekamilisha
20 hapo, 20,000 kamili hapa. Ah, lakini 2000 lete leta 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 leta. Kila kitu wewe. Kumbuka kule mimi ndo nilikuwa nakutuma kule tunaenda tuna.
Sawa.
Ah, mimi ndo mwenyewe. Ah, leta leta leta.
Leta no.
Unaelewa tena sababu kule studio ametuambia kiasi cha shilingi elfu ngapi? 50,000. Yaani hapa ndio kumekucha. Yaani hapa ndio kumekucha, mimi nakwambia ndugu yangu. Mimi ninavyoona tuendelee kuiba. Tusitoke, tusitoke wala tusikate tamaa.
Alafu unajua sasa hivi tunasaa. Una habari? Tunasaa kwa sasa hivi. Kocha kufanya kwa sababu producer alisema tulete kiasi cha shilingi 50,000. Tukishakamilisha tu 50,000 kazi hiyo tuache. Sawa? Tuache kabisa.
Mimi naona tuendelee, yani tukifikisha 50,000 pap. Umeiona tukaihesabu 1 2 3 nyekundu. Nyekundu tunazielewa Msimbazi.
1 2 3 4 5. Ni vigumu.
Tutaacha.
Ambapo tumeaso.
Tutaacha kule. Tukishafikisha tena zetu nyekundu zile.
Tumeaso kuiba vitu vya watu.
Tutaacha.
Tuache.
Dennis. Dennis.
Njoo nikwambie. Marahaba. Baba yupo? Mama yupo?
Mama yupo.
Baba?
Hayupo.
Hayupo. Mungu basi kwa dada yako. Sawa. Mwambie niko hapa nje. Na. Zuu, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Habari za nyumbani?
Salama.
Uko poa kabisa. Ah, vipi? Mbona nakupigia simu yangu upokei? Toka umenipa namba mbona ujibu hata message zangu? Vipi?
Ni ubize tu.
Bizo wa kazi ndio? Mama yupo?
Eh, yupo ndani.
Baba?
Wote wapo.
Ila samahani. Mimi kilichokuwa kimenileta hapa bwana, toka umenipa namba yani. Yaani mimi nimetoka mjini huko umenivutia kweli. Yaani unanivutia. Yaani kati ya wasichana ambao nimewaona humu kijijini, wewe ndio wa kwanza. Na mjini sijawahi kuona binti kama wewe.
Kivipi?
Nasikia furaha sana.
Kivipi sijakuelewa?
Nimetokea kupenda kweli. Yaani jinsi unavyoonekana muonekano wako, yani unafaa kabisa tuende wote mjini. Yaani binti ambayo yani una haufai katika kukaa mazingira ya vijijini.
Mbona ishapazoea?
Hapana. Yaani huo jioni huo uzuri wako jinsi ulivyo.
Mimi na mtu.
Una mtu na kitu gani?
Na mpenzi wangu.
Yaani hivi unavyovaa kweli?
Kwani
Alafu unaniambia kwamba una mtu. Twende mjini ukapande gari, mtoto wa kike, acha kulinga.
Kwamba gari sijawahi kupanda au?
Hapana, sio kihivyo.
Ukijiangalia juu mpaka chini, naona mimi na wewe tunaendana nao.
Ah, endana tena.
Wewe niangalie.
Ndio maana mimi nimetoka mjini. Sawa.
Hapa kuna mtu anagaramia.
Sawa, hata kama anagaramia, lakini sasa garamia kwake si watu wa vijijini humo.
No. Hata kama ni
Washamba washamba, twende mjini bwana.
Hamna.
Mimi mwenyewe na magari na majumba huko mjini nini.
Hayo magari siyataki, tabaki kukaa kijijini.
Sasa uyataki wewe jioni uzuri wako jinsi ulivyo.
Huo huo uzuri.
Ah, wewe ni mtoto wa kike bwana, njoo twende mjini bwana.
Kama una magari siyataki.
Ndio.
Hmm?
Eh,
Utamjua muda ukifika.
utafika. Na nini kwanza huyo mshikaji huyo anayekubabaisha huyo?
Kwani una nini?
Ah, si nishakwambia na majumba na nini. Alafu sikiliza nikwambie. Hii hapo nakifahamu.
Sijui.
Ukijui ndio lazima ukishindwa ukifahamu kwa sababu ni kitu cha wazungu hiki.
Ni nini? Cha wazungu.
Eh, una simu
Sina.
au unatumia kile cha mshikaji kile kisoswadi kile?
Ndio hicho hicho.
Ah, basi mimi naomba nikupatie hii hapa simu. Unatumia.
Sina shida ndogo ndogo za hivi.
Sasa una shida. Hebu nakuomba basi upokee kama zawadi.
Hamna.
Pokea basi.
Simu?
Eh, pokea tu.
Hamna, kwanza naiogopa. Ushaniambia kitu cha mzungu.
Gift. Huyu ni nani? Tulia. Gift, niambie ukweli, huyu ni nani?
Mimi simuelewi.
Ah, Gift, niambie ukweli, huyu ni nani? So, hebu sogea hapa.
Kwa hiyo hamna shida yoyote. Tutakuwa tunawasiliana vizuri. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa salama.
Hebu sogea hapa. Hebu rudi huko bwana, usitake kuniletea nani? Nitakuzingua. Hebu simama.
Brother, sikiliza.
Simama ninavyokuambia, simama.
Nilikuwa naomba maji ya kunywa huyu.
Gift.
Nilikuwa naomba maji ya kunywa hapa. Nimeshikwa na kiu nilipofika hapa nikaomba maji ya kunywa.
Maji gani wakati naona mnapeana simu? Nimesikia kila kitu unamwambia, mara wewe sijui namba yako haipatikani, mara uipokei, nikituma message ujibu.
Hapana brother.
Sasa kwenye tulia kwanza, tulia nimalize.
Hapana, hapana.
Hivi kwenye maji huwa kuna mahusiano ya message?
Hapana.
Gift au imekaaje hii?
Mimi mwenyewe simuelewi.
Mpenzi wangu Gift, nilikupatia hili jina kwa sababu wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sikiliza. Nisikilize kwa makini.
Ndio brother.
Mimi unaponiona hapa nina machungu.
Ndio.
Halafu kitu ambacho unatakiwa kufahamu, ninapoona kuna Kuwa makini. Nitakurarua mieleka, nitakuchafua. Tulia.
Brother, maji ya kunywa bana.
Tulia, nyamaza. Sijamaliza.
Muulize basi, muulize huyu binti.
Gift, mimi nilikuita hili jina la Gift. Wewe ulikuwa unaitwa Zuhura, lakini nilikuita Gift makusudi kwa sababu wewe ni zawadi. Narudia tena. Mimi nina uchungu. Nina uchungu.
Sawa brother, mimi natambua, lakini Hapana brother, mimi nilikuwa napita Nikamkuta hapa nikamwomba maji ya kunywa brother.
Hapa mimi nagharamikia. Naweka gharama. Hebu nielewe, nielewe. Sogea pale bwana, sogea.
Wewe usiogope kuwaleta kanisani. Yaani ukiwaleta kanisani itakuwa vizuri sana na kila kitu Bwana Yesu atatenda. Naamini kila kitu kitakuwa vizuri, wala usiwaze, kwa sababu maadamu nishateuliwa kuwa mchungaji na kuchunga kondoo zote za Mwenyezi Mungu, na hakika hili swala nitalisimamia. Alafu huku niliko kuja bwana, kuna uchawi. Yaani uchawi wa huku una kisiri sana. Yaani uchawi ulioko huku. Ndugu yangu, yaani nataka maombi sana. Ila tuombeane uzima. Hebu kwanza subiri kidogo nje, nakupigia. Aise, ndugu, njoo tuongee kwa sababu unaofanya hivi mimi nishakuona toka kitambo, havina tija tu. Njoo tuongee. Uchungaji sio kwamba hatuwajui mambo ya mitaani haya yanayoendelea. Kwa hiyo tutaongea tu. Njoo tuongee, tuko vizuri. Unaweza hata hapa hapo ukaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kamsifu mwenyewe. Kamsifu.
Iwe mwanzo na mwisho.
Asante sana brother.
Sikiliza, sijakuruhusu. Iwe mwanzo Iwe mwanzo Iwe mwanzo Potea.
na mwisho. na mwisho. na mwisho.
Potea. Potea, potea. Shenzi mkubwa huyu. Gift. Hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda Gift?
Mimi simjui.
Mtu anakupigaje stop barabarani, anakuita nyumbani kwenu, na unajua kabisa una mtu ambaye anaweka nguvu zake kwa ajili yako ili siku moja muweze kuiona kesho yenu iliyokuwa nzuri.
Mimi nimeitwa na mdogo wangu nije nimsikilize.
Mpenzi wangu, hivi vitu hutakiwi kuviruhusu katika mahusiano. Mimi unajua nalala ziwani, navuta makokoro kwa ajili yako. Yaani mimi nimeshajipanga nikuoe. Na hii yote nafanya kwa sababu nakupenda. Sawa eh? Gift. Mtoto mzuri. Nataka ajanibia lakini. Kamimba ketu kako sawa.
Tuko vizuri.
Sawa. Tupite hapa au kule?
Kijana, mchungaji. Mchungaji nini? Kunifuatilia tu. Nitakufinya finya na kupa onyo wewe na mkeo. Tangu mje kwenye hiki kijiji sijawahi kuwafuatilia chochote. Wewe nakutuma kamwambie mke wako aache kunifuatilia, nitawafinya finya endapo mtarudia kunifuatilia. Sawa?
Vijana wadogo sana hawa, hawajanitambua.
Basi mkuu, nakusalimu kwa jina la Jamhuri na Muungano, kazi endelee.
Ngurutumo.
Heshima yako bosi wangu, niambie.
Habari za uzima.
Salama swadida.
Huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Leo nimeamua kutembelea. Kwanza leo naona kwanza imependeza. Na mimi huu mguu unavyouona. Nimepiga mguu wangu natoka kwangu, nimeacha nimefunga na kuja kwako. Kuna habari nyeti nyeti nataka nikupe bosi wangu.
Zipi hizo?
Unazijua, si unajikutaga mwamba na macho matatu unaona, sio macho matatu ya simu.
Niambie.
Sasa bosi wangu, sui tungekaa chini tukafanya tukaangalia angalia tutakavyofanya, lakini tumekutana hapa njia panda. Mimi nataka nikupe habari. Mimi wenyewe naogopa yule kijana. Kuna kijana anatutangazia ubaya mtaani, anaitwa memory full. Maseni. Kwa jina jingine anaitwa Kichaka.
Chaka. Oh.
Umemjua? Ndio huyo sasa.
Ndio huyo. Tulikuwa pale kwenye kijiwe cha kahawa. Ghafla benivu katokea. Aba kaanza kuleta ombea ombea chokochoko. Mdomo. Kamdomo kakaanza kukaleta.
Kwani anasemaje?
Anasema eti wewe umembadilisha mtoto wa watu. Umembadilisha mtoto wa watu saa hizi. Yaani na mimi nataka kwanza tupate muda tuongee. Lakini nakupongeza kwanza, leo umependeza.
Sasa huyu kijana naenda kumfanyia surprise moja hatari.
Surprise?
Yaani lazima tutamla nyama.
Sasa hapa basi wangu nakupongeza.
Sawa.
Lakini mimi natakaga ile minofu ya mle katikati, si unaelewa?
Yani tena nahitaji kikao cha wachawi wote. Wape taarifa wote. Sasa kwa kuwa ulikuwa unakuja kwangu na mimi naenda kwako, twende kwako.
Twende kwangu ukaangalie TV. Sio TV zile za watu wengine wale. Twende waangalie TV. Twende baba. Twende waangalie TV.
Wachawi hurda. Hurda. Wachawi hurda. Hurda. Wachawi hurda. Hurda. Sikiliza. Nimeitisha hiki kikao. Kuna jambo zito. Nataka niwape majukumu wote moja moja baada ya mwingine. Kuna watu wameingilia tena. Wameingia kwa ajili ya kupambana na sisi. Sawa. Wachawi hurda. Mbona mnalala? Wachawi hatulali, sawa. Kuna mchungaji na mke wake. Licha ya yule Egigi, yule nshamaliza. Sasa kuna mchungaji na mkewe wameleta vita tena upya. Wanataka kuleta mambo ya Mungu kwenye mtaa wa Ngurutumo. Wachawi hurda. Wachawi hurda. Sasa unipi umbea vizuri Sharukani. Shida nini?
Sasa naogopa lakini ngoja nikaze. Sasa hapa kuna kijana. Mimi baba sinikanyage naniumiza. Kuna kijana kijana mkuu na kuibia asili. Ningekunongoneza lakini ndio nshaya bolonga. Yeye anataka kuleta shobo nyingi kwenye utumishi wa Mungu. Baba sinikanyage sasa. Unasikia baba yangu? Mkuu, niko chini ya matendeko yako. Siwezi kupita siri yoyote. Nataka uniongezee nguvu, sio nguvu za kiume. Nataka unipe nguvu za giza, sio nguvu za kiume. Huyo hapa kijana anasemaje? Anataka kutoka.
Tulia kijana, mwacha aongee.
Nyakitulivu. Yes, baba yangu, ngoja nikupe angalau habari kidogo, sikugusi ndani ndani kwa sababu sina muda, nataka niwahi hapa, mama yangu mzazi anaumwa.
Toa taarifa, muda unaenda.
Haya baba, sasa taratibu. Huyu hapa kijana anataka kurudi kwenye utumishi wa Mungu. Anaona sio kwa tuna bakshishi. Eti kafara yake imekaribia, eti anataka kutoka kwenye utumishi wako.
Kijana Kijana, zombi kabisa.
Nimekupa
Unataka uache uchawi kwa sababu tumekupa tu ruhusa ya kwenda kufanya utumishi wa Mungu. Sisi ndio tumekupa hizo nguvu. Uchawi hauachwi.
Sio nguvu za
Ukiacha uchawi tunakula nyama. Tumeelewana, kila mtu aende kwenye mtaa wake.